Maana nikawa natumia dawa, nikaa na meza, na pia kingine nikaa nafanya mazoezi. Mazoezi ya viungo kwa kweli yamenisaidia sana, kwa sababu nilikuwa siwezi kuhema vizuri, lakini baada ya kuwa nafanya yale mazoezi nikajikuta mapafu yanapanuka vizuri, yanapanuka vizuri. Kwa hiyo hata nilikuwa nikiama nikaona pumzi inatoka vizuri, nikasema kumbe mazoezi yanasaidia. Basi toka hapo maumivu ya kichwa tena kawa yameondoka, kifua tena kikawa hakiumi tena, mbavu zilikuwa zinanibana kwa kweli imeacha. Mpaka sasa hivi unavyoniona hivi niko vizuri, namshukuru Mungu. Mungu atusaidie kabisa na atuepushe kabisa na huyu mdudu ambaye anatusakama katika nchi yetu. Sijajifusha kabisa kwa sababu mimi bwana namwamini Mungu kwa kweli. Namwamini Mungu. Yeye ndio anaweza na yeye ndio kila kitu. Nachosema kwamba kwa Watanzania wenzangu wasihofu, yani wasiogope kwenda hospitalini. Wanapopata zile dalili waende tu hospitalini, kwa sababu unapoenda kule mapema mapema ndipo unaweza kupata nafuu vizuri. Kama mimi nilivyoweza kupata nafuu haraka sana, kwa sababu nilipopata kugundulika na ugonjwa nikaenda, na kama hivi nimetoka. Ina maana inawezekana unapona. Si kama mimi hivi niko vizuri. Nilikuwa nikula machungwa, maji ya limao, tangawizi, ni hivyo tu basi.
Shukrani.